Labda ulikuwa bado hauko katika tasnia ya mpira. 2017 wenzio walishangilia hivi hivi wakati walipofanya udhalimu wa Kagera. Baada ya miezi mitatu kilichofuata Malinzi nadhani nakifahamu. Shehe, dhulma hailipi. Huwezi kukataa kujadili kitu cha forgery. Watu wamefanya forgery, wamefoji mkataba wa mtu, criminal case, unakataa isijadiliwe kwenye shauri kwa ajili ya interest ya kuibeba Yanga, hapo kadhani serikali itaangalia tu. Hii sio serikali zile mlizozoea nyinyi. Hii serikali ya Magufuli. Hii sio serikali zile, ina watch. PCCB wako pale, TISS wako pale, wanajua kila kitu. Wanajua kila kitu. Serikali hii iko makini kweli kweli, sio serikali zile. Mwambieni mtu wenu Mwanjala, kuna ishu hapa ya forgery, kuna ishu ya forgery, asiikwepeshe. Huwezi kuikataa kujadili forgery ukajadili vitu minor. Forgery lazima ijadiliwe na itolewe maamuzi. Kanuni inasema kiongozi anayeshiriki kwenye udanganyifu anafungiwa kujihusisha na mpira kwa miaka iliyotajwa kwa mujibu wa kanuni. Mwambieni Mwanjala tunajua anachotaka kukifanya. Mwambieni kabisa, na hii klipu isambae huko mitandaoni. Serikali hii sio ile niliwahi kuisema wakati wa kesi ya Malinzi, hawakunielewa. Hii serikali hamuielewi vizuri. Hii serikali ya kujali watu. Kama mnadhani kuna udhalimu utafanyika, sio kwa serikali ya Magufuli. Wana Simba haitaki ipendelewe, inataka haki itendeke na ionekane imetendeka. Hatuwezi kukubali forgery mnaiacha kwa sababu ya interest za watu. Lazima ijadiliwe forgery ya Januari 15. Kama hamtaki basi wachieni tu, serikali inaangalia tu. Na nyie shangilieni sasa hivi gongo wazi, shangilieni tu, lakini serikali inaangalia tu. 2017, rejeeni clip yangu nilomwambia Jamali, hii serikali ya Magufuli ujue, hii serikali ya Magufuli hakunielewa na narudia tena, hii serikali ya Magufuli hamwezi kudhulumu watu. Mnamdhulumu mtoto wa watu, mnafanya forgery alafu mnataka kuleta ujanja ujanja kwa sababu ya vipesa pesa vidogo vidogo. Tutaona basi, tutaona, endeleeni, endeleeni tu, lakini tutaona hii kesi kama mnadhani kwamba itaenda salama kwenu,